Ingawa jina hilo linamuuma Tundu Lissu, mama nimuite mama, mama ndiyo. Tundu Lissu wala eti mimi nimuite mama, mama ndiyo. Yule ni mama, ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ni mwanamke. Kwa hiyo tunamuita nani? Mama. Umetaka hivyo, utaki hivyo. Mbona Mwalimu Nyerere alikuwa anamuita baba wa taifa, baba yake mzazi?
Mheshimiwa mgeni rasmi, toka nilipofanya uamuzi wa kujiunga na Chadema, kama mnavyoziona kadi nyingine nyingi hizi hapa, kuna watu waliletea kadi nyumbani ambao waliamua kufuatana na mimi, lakini hapa tumekuja na watu kama 15 ambao wanawakilisha wenzao. Hizi kadi ni za kidigitali kama mnavyojua, za juzi za Chadema hizi mnazoziona ziko hapa. Kwa hiyo namkabidhi mgeni rasmi na nilitamani kwa niaba, kuna wengi ni viongozi hapa, ningeomba katibu wa jimbo la Isimani aje hapa, lakini kabla ya hapo naomba Beni na Fred. Mwenyekiti wa wilaya amezungumza, lakini toka mwaka 2010 huyu hapa nadhani mnafahamu, ndiye alikuwa anatangaza mikutano yangu mji mzima, anaitwa Beni Chiseo. Na huyu hapa anaitwa Fred, ndio alikuwa msaidizi wangu wa karibu popote nilipo. Kwa hiyo tuko naye. Na huyu hapa ni katibu wa jimbo la Isimani la Chadema, anaitwa Rich Ligoha. Naomba pewe dakika moja tu kama inawezekana, mwenyekiti, mheshimiwa.
Mimi nitakataaje tena? Wakati leo mimi ndio uwanja wangu. Karibu kaka.
CCM oye! Isimani oye! Naitwa Richard Joseph Ligoha. Kwa nafasi za chama nimekuwa mwenyekiti wa vijana wilaya ya Iringa mstaafu. Nimekuwa mgombea udiwani Chadema kata ya Mboliboli jimbo la Isimani 2020 kupitia Chadema. Lakini mpaka sasa ninapozungumza ni katibu wa Chadema jimbo la Isimani, na leo na waaga, si ndio? Jambo moja ambalo nataka niseme, Mheshimiwa Msigwa amekuwa mwalimu wetu wa siasa ndani ya Chadema. Ni kama dereva ndani ya gari, amekuwa akikalia ile driving seat. Sasa hapa katikati dereva kashuka kwenye gari, gari yenyewe ina pancha, gari yenyewe haina mafuta, wewe abiria unaendelea kukaa hapo hapo. CCM oye!
Ngoja ngoja, shemeji yenu nimekuja. Iringa naijua vizuri. Najua tabia za watu wa upande huu, najua tabia za jukwaa. Jukwaa lile hata aje nani, lenyewe linakuwaga liko vile vile. Hawa ni shemeji zangu, mimi nawajua. Jukwaa hili jukwaa ni la kwangu mwenyekiti. Hapa Iringa mimi nikija sasa hivi hata usiku, najua jukwaa lile ni la watu wa aina gani. Jukwaa lile sio la upinzani, jukwaa lile sio la sisi, lenyewe linakaaga kati. Iringa oye! Sasa hapa tuinue mkono mpaka mwisho kule, punga mkono. Dr. Samia oye! Haya, shemeji zangu kule, mikono juu, tusalimiane. Iringa oye! Asante sana, asante sana. Ndugu mwenyekiti wa chama, mimi kama nilivyotambulishwa naitwa Livingstone Joseph Lusinde, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya taifa, nayetokana na wabunge wa CCM. Unajua lazima tuelewane, kuna wajumbe wa neki wanatoka sehemu mbalimbali. Wako wajumbe wa neki wanatoka mkoani kama ndugu yangu Sabri, kuna mwenyekiti wa mkoa ni mjumbe wa neki, lakini kuna waneki wanatoka UWT, kuna waneki wanatoka vijana. Mimi natokana na wabunge wa CCM. Kwenye bunge kuna viti vya neki vitano. Katika hivyo vitano, viwili vinatoka Zanzibar. Vinabaki vingapi? Vitatu, kimoja cha mwanamke, vinabaki vingapi? Katika hivyo viwili, mojawapo mimi kwa miaka 15 kudadadeki. Kwa nadhani Wakisema mneki ndo uelewe uzito wake. Lakini jambo la kwanza kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, nilipotoka hapa mara ya mwisho wakati nawaaga mkasema karibu tena, nimerudi. Nishukuru sana uwepo wa kaimu mkuu wa mkoa na mkuu wetu wa wilaya Comrade Kheri James. Nimeona ulinzi umeimarishwa vizuri, ndio maana sikuwa na shaka niliposikia kuna watu wanasema tutamfanyia fujo Msigwa, nikasema hawa hawajui CCM hapa. Acha kabisa. Sisi tulipokuwa tunaongozwa na Msigwa hapa, tuna serikali na tuna dola, hatukumfanyia fujo. Halafu wewe kinyangalakatu umfanyie fujo? Acha bwana, tusitishane hivyo, tusitishane hivyo, sio vizuri. Kwa hiyo nakushukuru sana nyi watoto, tulie, nataka kusema mambo makubwa, mtu anaweza kadondoka hapa akazimia. Tulieni. Sisi tunashukuru sana uwepo wa DC na usalama upo wa kutosha. Uongo kweli? Jambo la pili nataka niliweke vizuri hapa. Kuna watu hawaelewi, wanafikiri leo ndio tunampokea Msigwa kurudi CCM. Kitaifa Msigwa alipokelewa na mwenyekiti wa chama Dr. Samia. Sawa jamani? Yaani heshima ya Msigwa ya kitaifa ilitolewa na mwenyekiti wa nini? Sisi tunampokea katika mkoa wake, mkoa wa nini? Wa Iringa. Tupige makofi mengi hapo. Kwa hiyo mwenyekiti wa UWT, nataka nikutoe wasiwasi. Unasema mpaka hadi mke wake aje. Mimi mke wangu hajawahi kuja hapa, lakini watu wote wanaamini mimi CCM. Si ndio bwana? Maana wengine bwana tuna wivu. Unaweza kuleta mke hapa, kuna watu mamafia humu. CCM oye! Kwa hiyo Msigwa ni mwanachama wa CCM kindakindaki, wala usiwe na hofu naye. Ukiona mwenyekiti wa chama amembariki, wewe huku unapokea, au sio jamani? Ndugu mwenyekiti, tumekuja kumtambulisha Msigwa kwenye mkoa wake kwamba ni mwanachama wa chama chetu, na tumekuja kwa furaha kubwa kwa sababu ya aina ya mtu. Nataka niwaambie hii Chadema wenzetu tunafanya usajili, nyinyi mnazurura zurura huko. Sisi tunafanya usajili, mnazurura huko, baadaye tunakuja kuwapiga 5 bila 6 bila, mnaanza kulalamika. Maana chukueni hapo, kama Msigwa anasimama namba 10 9, mimi huku pembeni aje asimame Makala, huku asimame Nchimbi, huku asimame Mwigulu, huku asimame Kingu, huku hivi, si mtapigwa nyingi nyie? Acheni masiala bana. Wenzenu tunasajili, umeona Real Madrid juzi imemchukua Mbappe. Sasa Msigwa ni kama Mbappe, huwezi kumweka tu eti akakaa, haiwezekani. Yanga wenyewe juzi wamemchukua Chama, leo kapewa jezi anazungusha, si ndio bwana? Sisi tunamwachaje Msigwa akae hivi hivi? Haiwezekani. Lazima umchukue kiongozi mwenye maono. Na niliwaambia wakati ule, vyama vya siasa vinatofautiana. Kuna tofauti kubwa kati ya CCM na vyama vingine. CCM foundation yake iliyojengwa ni chama cha kitaifa, ni chama cha kimataifa, kimekomboa nchi na kimekomboa bara la Afrika kwa sehemu kubwa. Usilinganishe na vyama vingine hivi ambavyo watu wanaenda kufanya mazoezi. Jamani ananiambia tu, oh, bwana Msigwa kaja kwenu. Nikamwambia ukitaka kucheza Simba au Yanga, cheza Mtibwa kwa mafanikio. Ndio watakuona. Ndio tunakuona. Kwa hiyo ndugu zangu, hana kosa lolote alilofanya Msigwa, amepima. Tuliokuwa tunamwambia huko kwenye NGO ya mtu Msigwa. Hiyo Chadema ni NGO ya mtu, sio chama. Chama cha siasa ni cha kitaifa. Juzi namuona rafiki yangu anahangaika Mbowe eti oh, Chadema itafanya mikutano 100, mikutano 100. CCM tunaweza kufanya kwa siku moja mikutano 66,000 kwa siku hii. Mwenyekiti wa chama akiagiza kila kijiji kifanye mkutano, CCM tunashindwa? Vijiji Tanzania viko vingapi? Sio 60 na kitu elfu. Kwa hiyo CCM tunaweza kufanya mikutano 66,000 kwa siku hii. 150. 150 sio mikutano ya CCM. Kata zote Tanzania Mwenyekiti wa chama akiagiza kwamba nataka mikutano ya hadhara kesho, CCM inafanya mikutano 5,000 kwa siku moja. Kwa hiyo huku ulikokuja Msigwa, watu wategemee kukuona ukifanya kazi za chama. Wewe sio mgeni katika siasa, wewe sio mtazamaji katika siasa, wewe ni mchezaji. Tunakukaribisha alafu tunakupa gwanda, tunakupa namba kudadadeki. CCM oye! Misingi ya wazee wetu, misingi ya wazee wetu, wao walitengeneza chama hakina mtu. Mtu asikutishe Msigwa akaja na hii nataka niwaambie ndugu zangu kwa kukandamiza, asije mtu akamtishia Msigwa, atajitafutia matatizo. Mimi ni mjumbe na ni mjumbe mzito, nawaambia jicho la viongozi wa nchi hii linamtazama Msigwa. Sasa we nenda nyumbani kwake, sijui na kikopo cha mafuta ya taa bwana we. Hayo yote ya nyuma sisi tumeyafuta, tunaanzia hapa kwenda mbele. Sisi kwetu Msigwa ni mpya, hana doa. Doa mtafutia nyie Chadema, Msigwa hana doa. Maamuzi aliyofanya Msigwa ni ya busara, kama mmemsikiliza Mneki. Unajua wengine wanaendaga na papala. Mneki amesema kiko kipindi ambacho Msigwa kama angejiunga na CCM watu wangetafsiri kuwa kajiunga kwa manufaa yake. Kwa mfano kipindi gani? Wakati Msigwa anagombea, Msigwa angeacha ubunge akaingia CCM kipindi kile akatuachia jimbo bure, ilikuwa na haki watu kusema Msigwa kanunuliwa. Uongo kweli? Lakini Msigwa kapambana mpaka mwisho kwa jasho lake, na kuna watu wanasema eti Chadema imemjenga Msigwa. Si kweli. Mimi nitawapa ushahidi nyinyi watu wa Iringa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hebu punga mkono unayetaka niendelee kusema. Mwaka 2005 Msigwa aligombea ubunge hapa Iringa. 2005 wengi tulishazaliwa na tulikuwa wakubwa. Aligombea kupitia TLP. Uongo kweli? Msigwa alipata kura 8,000 hapa Iringa. Alikuwa na Chadema. Mgombea wa Chadema alipata kura 2,000. Nasema uongo? Nani alikuwa maarufu kati ya Chadema na Msigwa? Msigwa alikuwa maarufu. Alipata kura 8,000 hapa Iringa, akiwashinda Chadema kwa tofauti ya kura 6,000. Ndo Chadema wakaenda wakamtongoza, wakazungumza naye, akajiunga kwao. CCM hatukusema kanunuliwa. Yaani akijiunga Chadema hajanunuliwa, akijiunga CCM akili matope. Yaani kuna watu wengine wanaweza kufikiri badala ya kuwekwa ubongo aliwekwa bakuli la uji. Na unajua na uji nao unafanana na ubongo. Sasa kuna shetani wakati Mungu anaumba yeye kachukua bakuli la uji kwenye kichwa cha mtu. Anasimama yake anunuliwa. Yaani hakununuliwa alipotoka TLP kwenda Chadema, ila ananunuliwa alipotoka Chadema kuja CCM. Acheni mambo hayo bwana. Hayo mambo ya mashabiki wajinga. Watu wanaosema mchezaji fulani mzuri akiwa Yanga, akienda Simba mbaya, mzuri akiwa Simba, akienda Yanga mbaya, mambo ya utoto hayo. Msigwa huyo huyo akagombea akiwa Chadema akiwa na mtaji wa kura 8,000, akashinda jimbo hili kwa kura 17,000. Sisi tunaelewana? Uchaguzi uliofuata Msigwa akashinda kwa kura 43,000. Tukakaa chini tukajiuliza, yakatafutwa majembe ya CCM nikiwepo mimi, tukamtazama mapigo ya Msigwa anapopiga, tukasema huyu anapiga hivi, wakasema Lusinde nenda kudadadeki, nikaja na sikutaka kushughulika na Chadema, nilishughulika na Msigwa binafsi. Nikashughulika na Msigwa, nikaacha jimbo langu. Watu wa Iringa mkatuelewa, tukampiga Msigwa. Kapima vitu, na moja ya sababu alizozipima Msigwa, niseme nisiseme, kuna jamaa yangu mmoja naongea anang'ata meno, sijui katumwa. Bahati mbaya mimi sirogwaki bwana. Sasa Msigwa ni mchungaji, Msigwa anamsikiliza Mbowe, nataka tumsikilize hapa.
Unataka kujiunga na chama chenye dhulumati, wizi wa kura, ulaji wa rasilimali za taifa, giza na rushwa, ingia Chadema.
Haya, hivi wewe unabaki kwenye chama hicho hata kama ungekuwa wewe? Mbowe anasema ukitaka kujiunga na chama chenye dhulumati, wizi wa kula, giza na rushwa, ingia Chadema. Sasa Msigwa mchungaji atakubali vipi hayo mambo? Nirudie, manake wengine wanafikiri huyo sio Mbowe. Ngoja niwawekee vizuri hapo. Huyo ni Mbowe mwenyewe bwana kamanda. Kamanda anasema
Unataka kujiunga na chama chenye dhulumati, wizi wa kura, ulaji wa rasilimali za taifa, giza na rushwa, ingia Chadema.
CCM oye! Mchungaji akaona, mimi nahubiria watu, kumbe chama chenye dhulumati, wizi wa kula, giza na rushwa ni hichi. Akasema hapana, hata mbinguni Msigwa usingeenda, bora ulivyoamua kukimbia. Kwa hiyo rafiki zangu, tunawaambia sisi tunafanya usajili, tunataka kujipanga kutengeneza. CCM ni tanuru linalooka viongozi. Tukikuona uko mzuri na hoja zako nzuri na ni mzalendo, ukija kwenye chama chetu tunakukubali. Na CCM ndio imeoka watoto kutoka vijana wadogo mpaka watu wakubwa. Mmoja wapo huyu mkuu wenu wa wilaya, huyu katoka umoja wa vijana wa CCM, lakini leo jembe sio jembe. Chama hichi kinalea viongozi, na chama hichi ndio chama pekee kilichobaki kimbilio la watu. Mtu anasema kwa nini Msigwa hakwenda kwenye chama kingine cha upinzani? Kufanya nini? Haiwezekani. Kwa hiyo ndugu zangu, tusimlaumu Msigwa, tumuunge mkono. Yako magumu mengi kakutana nayo, atayasema mwenyewe na sisi tunampokea. Kuna kiongozi mmoja anasema, kwa nini viongozi wa CCM kila wakisema wanamsema rais, wanamtaja rais, kwa nini hawajitaji wao? Jamani, niseme nisiseme? Hivi siku ya harusi kama kuna kiti kimoja kati ya baba mzazi aliyemzaa bwana harusi na bwana harusi, anakaa nani kwenye kiti? Anakaa bwana harusi. Shehe, uwezo ukasema eti mimi baba yake. Huyu kaoa leo, yuko na bibi harusi. Na ndio maana hata wakati ule tuliwaambia rafiki zetu wa Chadema, nendeni kwenye harusi mjifunze. Harusi wanaoshangilia wengi, wengine wanakuja na majani, wengine wanaimba nyimbo. Kama ameoa Mhehe wanaimba za Kihehe, akioa Mzigua wanaimba za Kizigua. Lakini wakishasherehekea, wakiingia chumbani ni mwisho, kule ndani ni bwana harusi na bibi harusi. Kwa hiyo nyinyi vyama vingine kazi yenu itakuwa mwakani au mwaka huu kwenye serikali za mitaa, mnatusindikiza, mnashangilia, mnafanya mikutano yenu, tukifika chumbani ni CCM. Hii mnarudia pale pale mlangoni, hamruhusiwi kuingia ndani. Kwa hiyo fanyeni mnapoweza, na mimi nasema namuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amesema viongozi wa upinzani wahutubie mikutano watakavyo, waende kokote kule waseme, wana matusi watutukane, wana hoja waziseme, lakini inapofika kwenye uchaguzi.